Moto
Wa Injili.
Enyi waimbaji,
Washa moto.
Moto
Wa Injili.
Enyi watumishi,
Washa moto.
Moto
Wa Injili.
Enyi maaskofu,
Washa moto.
Moto
Wa Injili.
Enyi wachungaji,
Washa moto.
Moto
Wa Injili.
Enyi waimbaji,
Washa moto.
Moto
Wa Injili.
Enyi watumishi, Moto
Washa moto. Wa Injili.
Enyi maaskofu,
Washa moto.
Moto
Wa Injili.
Enyi maaskofu nawaomba, washeni moto makanisani jamani, maana uovu umezidi jamani. Tuende wapi na kanisa la leo? Mbona uovu umezidi jamani? Mauaji yamezidi makanisani, mbona uzinzi umezidi makanisani? Maaskofu na waombeni jamani, kemeeni dhambi makanisani jamani, acheni uoga maaskofu wapendwa, mmepewa dhamana msimamie kweli, simameni kweli katika haki ya Mungu. Mungu anapenda tusimame katika kweli. Mauaji yamezidi makanisani wapendwa, viumbe vinakatishwa uhai jamani, huo ni uovu makanisani wapendwa. Na waomba maaskofu kemeni hilo. Jamani, tuende wapi wapendwa jamani? Enyi mashemasi,
Washa moto.
Moto Enyi waumini, Moto
Wa Injili. Washa moto. Wa Injili.
Enyi manabii, Moto
Washa moto. Wa Injili.
Enyi mitume,
Washa moto.
Moto
Wa Injili.
Enyi mashemasi,
Washa moto.
Moto
Wa Injili.
Enyi waumini,
Washa moto.
Moto
Wa Injili.
Enyi manabii, Moto
Washa moto. Wa Injili.
Enyi mitume, Moto
Washa moto. Wa Injili.
Ni maombi yangu kwa wachungaji wote ulimwenguni, dini zote, pande zote nne za dunia, tukemee uovu makanisani. Mambo ya uzinzi, vitendo vya ukatili vimezidi, watu kukatisha viumbe vya Mungu ambavyo viumbe vinakatishwa bila sababu, watoto wanauawa bila huruma yoyote. Wachungaji tulichunguze hilo pamoja na maaskofu, tulitazame hilo kwa makini. Pia na kuvaa nguo za aibu makanisani zinazokosa ushuhuda machoni pa Mungu, pia mbele za wanadamu wanaotuzunguka, ambapo hata watoto wetu wanaotufuata wanaangamia kwa kukosa maarifa, ambao wanachangiwa pamoja na Wakristo ambao wameokoka. Inatokea tumwakilishe Mungu. Wapendwa wa Tanzania, maaskofu wote, ni maombi yangu kwenu, tulichunguze hili pia.
Kwa vijana ambao ni aibu, haileti ushuhuda wote mbele za Mungu, ambao pia ni aibu mbele ya taifa letu, ambao sio utamaduni wa taifa letu. Pia kwa mabinti kuvaa vimini makanisani na mipasuo, wamama kuvaa nguo fupi na za aibu, ambapo ni aibu ndani ya taifa letu, pia mbele za Mungu.
Enyi wachungaji, washa moto, moto wa Injili. Enyi waimbaji, washa moto, moto wa Injili. Enyi watumishi, washa moto, moto wa Injili. Enyi maaskofu, washa moto, moto wa Injili. Enyi wachungaji, washa moto, moto wa Injili. Enyi waimbaji,